Kwamba jamii ya Mluhya imegandamizwa, kwamba jamii ya Mluhya inataka kujikomboa. Tarehe 27 hiyo biashara inaanza. Nyinyi mnajua jamii ya Mluhya tuko na milango 18. Lakini tarehe 27 ni milango tatu tu Mwenyezi Mungu amechagua kuanza ukombozi wa jamii ya Mluhya. Mlango ya kwanza ni mlango wa Mkabarasi. Mlango ya pili ni mlango ya Mkisa. Mlango ya tatu ni mlango ya Mbukusu. Milango ngapi? Milango ngapi? Msikie sauti ile Natembeya anasema, ile sauti Khalwale anasema. Wale wengine ni vibaraka. Nyinyi mnabeba roho ya Waluhya, watu ya Malava mnabeba roho ya Waluhya. Ndiposa mnaona Ruto akaambia kule Baringo kuna uchaguzi huko. Hapa kule Kenya kuna uchaguzi huko. Hamjaona Kasipul Kabondo kuna uchaguzi kule. Kule Magarini kuna uchaguzi, hawaendi huko. Ameleta PA wake, anaishi hapa, anatuletea mchele, anatuletea maharagwe, anatupatia shilingi 50, ati Waluhya ni wajinga, watapeana kura bila kufikiria. Nyinyi mnasikia sauti yetu ama sauti ya wale? Mnasikia sauti yetu? Sasa sisi tumesema 2027 Mluhya lazima kuwa rais wa Kenya. Tunaelewana? Lakini wamenipatia test, wameniambia Natembeya, Waluhya ni watu wanapeana kura kwa kila mtu, wanatupa tupa. Nikawaambia hapana, Wakabarasi wangu na jamii zote ambazo ziko Malava wakati huu watapiga kura kwa chama ya DAP, watapigia Panyako wote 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 wote. Wamesema wakifanya hivyo, mimi nitaenda kwa ile meza waniambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wa Kenya. Sasa watu yangu, nyinyi mkipiga kura vibaya, mtakuwa mmetufanya namna gani kweli? Hiyo meza mimi hawezi kwenye wanani. Hiyo meza ni mimi nitatoroka. Huyo mtu hiyo kura mnapigia, hampigii Panyako kura, mnapigia jamii ya Mluhya na heshima ya Mluhya. Mambo ya kukuwa maid, kukuwa watchman, kuchimba makaburi, kuchota maji kwa matanga, kupalilia miwa mahindi ya watu, kuchinja ng'ombe ile imekufa. Wenye Waluhya, Mwenyezi Mungu atupangie kweli. Ile maisha tunaumia, Mluhya maisha yako yanaumia. Shika sikio. Mahali Wetangula anasema uende hapo, mahali Mudavadi amekwambia pale ni kaburi ya watoto wako, usikubali kuenda huko. Tumeelewana? Tumeelewana? Ninyi mnajua jina lingine ya Ndakwa ni Faruk. Mko na hiyo habari? Mko na hiyo habari? Anaitwa Ndakwa Faruk. Na nyinyi mbona muoni maneno? Mimi naona kutoka kule Kitale. Mmeona hii maneno? Mimi nataka tarehe 27 Alhamisi mtoke mpige kura kama ile hamjawahi kupiga tena. Tunataka tushinde hao watu na kiwango kikubwa, hata wakijaribu kuiba washindwe. Tumeelewana? Na tumeambia IEBC hatutaki mambo ya violence. Mluhya ni mtu ya mlembe, ndio ni amani. Sisi sio watu ya vita, hatuwezi kupigana, si ndio? Wamama mkuja asubuhi, vijana mkuja asubuhi, mpige kura wazee, tulinde kura zetu. Hii kura itakuwa na box moja peke yake. Sio box sita ya president, ya governor, ya senator, ya nani, ya hapo Malava ni moja tu ya mjumbe, moja peke yake. Kufikia saa 12 vituo zinafungwa, kura inahesabiwa. Kufikia saa 1:30 Seth Panyako amekuwa mjumbe. Ama namna gani watu yangu? Mtatuaibisha, mtatuaibisha. Mkiangusha Seth hamjaaibisha Natembeya, hamjaaibisha Khalwale, hamjaaibisha Seth, mtakuwa mmeaibisha jamii mzima, tutachekelewa mpaka miaka yote, hatutawahi kufufuka tena. Sasa watu yangu, hata niwaulize, umaskini yetu ni mingi hivi, na waangalia mnakaa tu kama mimi. Leo hii niweke nifunge hapa, niweke wanaume kwamba mwenye hana shilingi 50 hawezi kutoka hapa, ni ngapi watalala hapa? Si karibu wote mtalala hapa. Niko wa mama hapa amefika miaka 60, nawaona mama zangu wako hapa, nawaona hapa. Tangu mama azaliwe hajawahi kuwa na shilingi 5,000 kwa wakati mmoja. Labda amepata kihesabu ikafika, lakini kwa wakati mmoja ati yake 5,000 kwa mkono namna hiyo, ngapi uko nayo? Si Wengi hawajai kuwa na hiyo pesa. Umaskini yetu ya Waluhya imepangwa kisiasa, tuweke chini, tufanyie watu wengine kazi. Sisi tumesema wakati kutumiwa na mlele fanya nini? Na nyinyi wa Kabras wa Malava, hiyo ndio kazi mko nayo. Na huyu Seth huyu sio tumemletea mkora, tupige maokoti, tuombe, tuwapatie pesa, tuwapatie mchele, aje mkubali. Mnamjua ni kijana yenu, ni mtu mzuri, amekuwa anatetea nurses Kenya mzima, wanamjua. Mtu ambaye atambuliwa na Kenya mzima wa Kabras ya Malava, mnakataa yeye kwa nini? Mnakataa huyu kwa nini? Mpaka mnasema tunatembea sikuje chemche watu yangu. Hadi uongo. Hadi uongo. Yule mtu mwingine analeta na wageni, sisi tunamjua, hao hawamjui. Lakini tuambia tukimkataa watupatia maharagwe. Tukimkataa watupatia mchele ambaye umetoka China ni ya plastic. Ukienda choo, unaenda choo ile mchele tu. Ni plastic inaleta kansa. Wamama wale ambao mmekula hiyo mchele, muende muone madaktari kama wanataka watoto. Inaenda kukoroga tumbo hata mzee akifanya nini. Ni matatizo. Hao wale wanatudharau, wanapiga mikuku ya kutupia mahindi alafu tushike, si ndio? Semeni rushwa. Shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Mimi siku ya kura na Khalwale na Seth tutakuwa dunia yetu kwa tunatembea tukiangalia ile mnapiga kura. Tupate mtu amekuja hapa anajiita mwanamke, mwanaume, anakuja kuiba kura zetu, ndio atajua juu. Watajua na Tanzania kwa mambo, ndio? Mipango yao yote tunaijua, na mimi naambia IG Bwana Kanja, rafiki yetu, a professional policeman if there was any, anakuja kusumbuliwa hivi tena anaanza kuwa mbaya, anapiga piga kutoka hivi mtu mzuri. You know, if you work for the rotten system, if you're not careful, you will become rotten. But I know there's goodness in you, Bwana Kanja. I know you are a good man. Umepigana na Al-Shabaab, ukapigana na nini? Chunga watu wote 2027 wapige kura vizuri, wala askari ambao wanataka kuvalisha nguo za raia wakuja wapige tear gas, wasumbue watoto wasipige kwa kura. Sisi tunaonea mbali. Please do not allow it. Do not allow that to block your career. Fanya kazi ya professional policeman, wamama, wazee wapige kura warudi nyumbani, si ndio? Hatuwezi kuja kuuana kwa sababu ya kura. Hii kura hii ni Waluhya wanachagua Mluhya kiongozi yao. Kazi ya serikali ni kuja kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa mazingira ambayo ni mazuri. Na nyinyi IEBC, you are new in office. This one is a test case. Kama mtaiba hii kura, unajua kwamba mtaiba ya 2027. Ama namna gani? It's for you to demonstrate kabisa vizuri kwamba you are professional. Bwana Ethekon, na kujua wewe ulikuwa mtu mzuri, wewe ni Mturkana, watu Turkana not pickpockets, hawaibi kura. Simama wima kama mwanaume, kama chairman wa IEBC, na ukumbuke kwamba machairman wa IEBC ambao walikufa waliiba kura wote walikufa. Kwa hiyo mwenyewe kweli, ukiiba hii kura utakufa, you will die. Maana Wakenya wengi watalia machozi kwamba hii uongozi ni mbaya kwa sababu ya chairman ya IEBC, si ndio? Kwa hivyo wewe be neutral, wewe neutral, you are an arbiter, kuwa neutral, kaa katikati, simamia kura vizuri. Yule ambaye atashindwa aseme yenyewe kura ilikuwa sawa sawa, si ndio? Yule mwenye atashinda aseme kura ilikuwa nini? Ama namna gani watu wetu? Hapana, taka IEBC kuwa kama Wetangula ni speaker wa National Assembly, yeye ni referee na amevaa uniform ya timu moja inaitwa Ford Kenya. Mpumbavu kabisa. Ametuaibisha kama Waluhya, tunataka kumuondoa kwa siasa, apende na apende kabisa. Ama namna gani? Tuko pamoja. Sisi tukisema hao viongozi wetu wametuumiza, sio madharau. Mimi naangalia watu wangu vile wanakaa. Mimi ni governor, si ndio? Sasa hivi ningekuwa nimeenda na baraza kule Mombasa, tunakunywa wine kidogo na tunacheza golf.
Mimi nacheza golf, huyu mama ameshika hivi. Wewe ni ungwana kweli? Lazima tutafute tena watu wetu miaka nenda wanakaanga wameshika hivi, ni uongozi. Tunatafuta uongozi bora, si ndio? Na mimi naombea huyu 2027 kura hii. Huyu mtu mwoga huyu. Nimeona huyu. Huyu ni mtu mtamtuma na abebe mali yenu vizuri, si ndio? Mali ifike chemche tuondoe maskini chemche, si ndio? Sasa huyu atakuwa first born wetu, huyu atakuwa second born wetu, na kwenda 2027 anakuwa first born, si ndio? Mwana wa mbele ambaye atabeba Mluhya aweze Mluhya mahali ambapo atakana kukua. Ama mimi nafikiri nadanganya. Mimi siwezi kudanganya. Haki ya Mungu, maisha inaenda kubadilika, itakuwa maisha mazuri. Maana wakati watu wengi tutakuwa tunajikatia sisi wenyewe. Ama namna gani? Mungu asema tuko na kabila hiyo Waluhya, ndio Maragoli, Hozi, nini nini. Sisi wote ni Waluhya, watu wa Luhya moja, watu wa ukoo moja, tunaongea lugha moja na tunapendana kama Waluhya. Si ndio watu wetu? Wakati mtu anaongoza Wakalenjin, Matiang'i anaongoza Wakamba, Wakisii, Kalonzo anaongoza Wakamba, Riggy G anaongoza Wakikuyu, Natembeya anaongoza nani? Anaongoza nani? Ama nyinyi mko na mpango ya kando? Mko na mpango ya kando? Wale wazee wote ambao wamekuwa kwa uongozi wametuangusha, tunasema wakati wao kwenda nyumbani nini? Waende. Huyu anafungua mlango ya kufukuza wakora. Mnaona watoto? Kupiga kura ni kitambulisho. Hakuna kadi ya kura, mtu asikudanganya hauna kadi. Kadi ya kupiga kura ni kitambulisho, mtoto kitu kingine. Tumeelewana? Kitambulisho yako ndio kadi ya kura. Na ukienda pale kama moja uone huyu vizuri, angalia kuna chui hapo. Tumeelewana? Kwa hiyo box weka tick. Tumeelewana? Usiangalie mambo mengine kuchanganya, enda tu. Kama huwezi kusoma kuna agent sema nataka panyako. Si ndio? Panya, si ndio? Mwanaume ambaye ona nywele hakuna, si ndio? Yule mwingine nywele ameunda ameenda kazi, wamama hao wako kwa salon, pia kwa salon. Mwanaume anadhani hiyo bwana. Mimi nataka kusema mali nikikuja hapa, hao mama ambao wana vitambaa kwa vichwa, hawajui salon iko wapi, anaenda kwa salon, si ndio? Maana wako na pesa ama namna gani? Tuwekele kuelekea kwa kumina, hapana kwa kukonda tawe, si ndio? Wewe kukonda tuwachie kuamulia ng'ombe, wamama mnafinya na mnajipaka na mnapiga spray, si ndio? Ama namna gani? Sio mama anaamka anaishi kwa shamba kuanzia Monday mpaka Monday, anavaa nguo moja kuanzia Monday mpaka Monday. Hiyo maskini hatutaki, si ndio? Haya, mimi nataka tupige tawe. Nimeambia watu wa Chemuche ni wangwana, tutapanga tu laini mbili, si ndio? Wanaume laini moja straight, wamama laini moja. Ngoja kwanza, sijamaliza. Sijamaliza, bado, sijamaliza. Nikimaliza ndio nitapanga, hata mtu mnaangalia pande na pande, utaenda huko wote nyuma. Haya, nataka tufunge. Nataka tufukuze mapepo, majini, maovu yote dunia hii, ndio? Haya. Funga, funga, funga. Hata huko nyuma funga, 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 funga hivi. Nikisema vitu mnasema tawe.